Katika watu wanakosea sana ni wanawake, na sisi tutakapojenga tabia ya kuwasamehe wanawake, si kwamba tutakuwa wanyonge ama tutaonekana ni wanaume ambao tumewekewa dawa kama wanavyofikiria baadhi ya watu. Na itakapokuwa mkeo umemsamehe sana na bado anaendelea kukosea, lakini huyo mwanamke anaswali na huyo mwanamke anavaa stara, huyo mwanamke anakuangalizia watoto vizuri, na huyo mwanamke pia anakutii katika baadhi ya mambo, lakini haishi kukosea, na wewe unakereka na yale makosa yake, bado hiyo sio nafasi ya kumwacha. Ongeza mke wa pili uoe. Hii dawa watu wengi hawaijui. Usimwache yule mwanamke, mhurumie kwa sababu anafanya ibada, mhurumie kwa sababu yule mwanamke anakulelea watoto wako, mhurumie kwa sababu yule mwanamke pia anajistiri, darsa anakwenda, lakini ana mapungufu tu katika uelewa wa mambo. Leo akikosea hichi, kesho kakosea kile, basi kila siku ni mtu anakosea. Msamehe, ongeza mke wa pili. Ukiongeza mke wa pili itakusaidia kupunguza makali ya hasira za yule mwanamke, na utamsaidia pia na yeye kujua nikiendeleza haya ataongezeka watatu, nembu nirekebishe, mbona mwenzangu unaona kama anapanda nafasi. Lakini pia mwanaume wewe huwezi kujua kama mkeo anakupenda ikiwa na mke mmoja. Usidanganyike kwamba kakulisha, usidanganyike amekushumwe au kuchumwa hivyo hivyo, usighurike na hilo. Hizo ni akti tu. Ukitaka kujua kweli anakupenda, ongeza mke wa pili, utajua huyu mke wangu kweli ananipenda. Manake mambo yote yatafanyika kwa hakikatul amri, si kwa kubahatisha tena. Kwa hivyo zidi kusamehe kwa mkeo, msamehe mkeo. Kusamehe kwako kutakuongezea heshima yako,